Ikivuja ni nafuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudishe chini, wewe unatutuma baskari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni inspector general ya polisi anasema tewa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kukodisha kwenye nini, kwenye mchwari. Ati anaitwa Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo Tichilo rafiki yangu sana. Usiseme tumwambia serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hao askari, serikali gani itachukua hatua? Hakuna mtu serikali itachukua hatua, hakuna chochote. Hata muona kama wameleta rambirambi hapa. Wameleta. County Commissioner amekuja hapa. Eh? Wao wanasherehekea maisha hao watu. Sisi tuko sasa kama Wakenya, hakuna serikali. Serikali imekuwa unyama. Wamekuwa wanyama. Wanasema tu sisi tunaweza kuongea na Bwana Azimio, Bwana Azimio, lakini hakuna mambo ya handshake. Handshake ya nini? Nani anaweza kusalimu mkono ambaye amejaa na damu ya watoto wetu? Siwezi kushika mtu mkono ya damu. Wale mkono yao imejaa na damu ya watoto wetu chipukizi namna hii, siwezi kuwasalimu. Ati kwenda nayo katika serikali nini hiyo? Hatuwezi na hatuwezi, hatuwezi. Sisi kama Azimio tutasimama imara na tutazidi kutetea haki ya Wakenya na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure. Tutaenda na hawa watu mpaka mwisho.